Okay, hello guys, kwenye tutorial leo tutakwenda kujifunza mambo machache ambayo huyajui kwenye YouTube, na samahani sana kwa wale ambao labda utakuwa huyajui, na ni hayo tu, twende kwenye tutorial moja kwa moja.
Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial.
Okay, kama ndo kwanza umefuatilia channel hii, hii ni EGV Production, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili video zangu zote zinapotoka siku ya Ijumaa na siku ya Jumatano, yani mara mbili kwa wiki, uzipate. Leo tunakwenda kujifunza vitu ambavyo labda huvifahamu kwenye application yako ya YouTube, na nitakwenda kutumia YouTube mpya ambayo wameupdate, na ninamaanisha kwenye simu yako. Sasa nenda kwenye Play Store, update YouTube yako, kisha uje tuendelee. Haya, kama umeshafungua YouTube yako mpya, utaiona inaonyesha kama hapo inavyoonekana hapo kwenye screen, na ninachotaka kuambia utakutana na column tano. Column ya kwanza hapa chini itakuwa imeandikwa home, column ya pili imeandikwa trending, hapo utakuta video zilizo trendi. Column ya tatu utakuta subscription, hapo utakuta video zote za channel ambayo umesubscribe utazikuta hapo. Ya tatu utakuta ni imeandikwa activity, hapo utakuta notification, afu upande wa pili utakuta sehemu ameandika shared. Hapo hivi utaweza ukatuma message, ukatuma video, na unaweza ukaitumia kama sehemu ya kuchati. Ndicho kitu ambacho ameboresha. Utakuja kwenye library, utakuta video zako ulizo download, utakuta video zako ulizo upload, utakuta history ya vitu vyote ulivyowahi kufanya kwenye YouTube. Kwa kama unataka kufuta utafuta hivyo. Basi twende kwenye kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe labda ambacho ukifahamu. Tupande hapa juu kwenye hichi kipicha au sehemu ya akaunti yako, gusa hapo, afu utakutana na my channel, switch account kama una account, kama uta sign out. Nataka nikupeleke kwenye setting. Ukiingia kwenye setting, twende, utakutana na vitu vingi sana hapa wameviweka. Tuingie moja kwa moja kwenye general. Kisha ingia hapa kwenye general, unaweza ukaseti vitu vingi, lakini ninachotaka kuonyesha ni content location. Hapa hivi kwenye content location unaweza ukaseti labda video ambazo utakuwa ukizipata zitakuwa za Marekani tu, au unaweza ukaseti za Tanzania, habari zote za Tanzania utakuwa ukizipata. Mimi nimeseti United States ili niwe napata vitu ambavyo vina trend kule United States, lakini ukitaka kujua vitu vinavyo trend kwenye nchi mbalimbali ndio hivyo njia nimeshakuonyesha. Basi twende kwa mfano, labda unataka kuangalia video hii hapa. Ukishakuja hapa kwenye kuiangalia utaplay kama hivi na itaanza kuplay kama hivi inavyokuonyesha. Ikisha play kama hivi utaona quality yake itakuwa ni ya chini. Basi panda juu hapa kwenye hivi vidoti vya setting. Ukishaingia hapa kwenye vidoti vya setting utakuta sehemu ameandika report, utakuta sehemu ameandika quality, playback, help and feedback. Ukishaingia hapo unaweza ukaripoti, lakini mimi ninachotaka kuonyesha ni kuchange quality. Ukiminya hapa kwenye quality ukachagua quality kubwa kulingana na hizi namba ambazo ameandika hapa, utaona quality yako itabadilika, itakuwa nzuri kabisa. Lakini shida itakuja pale kama hauna internet ya kutosha, video yako itaanza kulodi lodi na itakupotezea muda kuiangalia. Basi ni hayo tu. Ukishaenda hapo unaweza kuongeza speed kwa kuclick hivi vidoti vitatu afu ukaminya playback ukaongeza speed kwenda, ukiongeza namba na speed itaongezeka. Basi turudi huku, kuna hichi kitu kingine hapa nataka kuonyesha hapo. Waga wanaekaga link hapa kwenye hii i, wameandika alama i hapa, utaona wanakuwa wameweka link za video zao na link za vitu vingine hapo. Basi kama ulikuwa hujui hilo ndo ujue sasa. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe ni sehemu pengine ambako labda utakuta mtu ameelezea application afu utaona amekwambia utaidownload, utaikuta kwenye description. Hapo utaikuta hapa kwenye mshale wa pembeni kama inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako. Ukishuka huku utakuta links zote na maelezo yote ya video anakuwa ameyaweka hapo. Kitu kingine ambacho nakwenda kuongelea ni kuhusu kusubscribe. Ukifungua channel yako labda video umeshaipenda, utapenda kusubscribe.
Ukisubscribe utakuwa ukipata notification zote za huyo mtu atakapo upload na kuhusu chaneli yake. Basi kwenye YouTube mpya utaona na chaneli zingine zinatokea hapo chini ambazo wanakuelezea kama ni nzuri, ambazo pia ukisubscribe. Lakini kitu kingine usisahau kukliki hii kengele hapa pembeni. Kuhusu kudownload na natumiaga application wanaita Video Order, nitakuelezea na nitaandaa video kwa ajili yake. Unaminya hapa sehemu ya share. Kama umesha download hiyo application utakuja hapa utaigusa, ndio application yangu my favorite. Alafu ukishaigusa itaanza kuload kama hivi. Ukisha load utachagua quality ya video. Ukishachagua quality ya video utaona basi video yako itaanza kudownload na itajisave kwenye simu yako. Ni seme labda kitu kingine ambacho nimesahau, wewe utakiandika kwenye comment, na comment zinapatikana mwisho kabisa wa video zote. Mwisho kabisa wa video zote utakuta comment zimeandikwa pale, na utaweza pia wewe kuandika comment yako. Basi ni hayo tu machache. Kama umeipenda video hii usisahau kulike, usisahau kucomment. Mwisho kabisa chini, ukishusha chini kabisa utakuta sehemu ya kucomment, na kama kuna kitu nimesahau utakiandika pale. Asanteni sana na kwaherini. Subscribe.